Jaa hili kwa kifupi halina asili ya sana kufika kama hivi.
Kiuhalisia kweli kuhusu afya, mimi naona kama vile ni hatari.
Kwa sababu hakuna baada ya hili hapa lilikokuwa hapa ni sasa hivi ni memba hivi.
Wananchi wa shehia Mwembe Mimba wamelalamikia juu ya suala zima la kadhi ya kuwepo kwa jaa na kuzagaa kwa taka kwenye jaa hilo limezua taharuki kubwa kwa wananchi hao na kuhofia kupata maradhi ya mlipuko haswa katika kipindi kinachokuja cha mvua kunyesha.
Kiuhalisia kweli kuhusu afya, mimi naona kama vile ni hatari. Kwa sababu naona hawa wadudu hawa. Mimi na siku kama mbili ya tatu leo nikifikiria hii ni swala gani hili, ni shida nini? Yaani juzi mpaka nikatafani hivi, ni nini? Nikawa naangalia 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 kila sehemu, kumbe nikafikiri labda ni mie tu hapa. Kumbe ni hatari. Kwa kweli mimi imenipa changamoto kwenye maisha yangu kwa sababu vitu vyangu hapa nilizonazo, si unajua mtu ni afya. Hususan kama hivi hawa matunda matunda hivi, hawa akishaja inakuwa ni hatari kwenye afya ya watu. Kwa kweli serikali ningeomba itupe msaada kidogo. Serikali ndio mwongozo pamoja na sisi mojawapo. Kwanza mimi ningeomba. Unajua Unguja muda mwingine naweza kama nikaitolea ushauri kidogo. Unajua kuhusu uchafu umezidi sana. Umezidi kwa sababu moja. Hebu tuwekeeni kikomo kama kidogo kupunguza hata uchafu mabarabarani, kwa sababu hapa ni kitu gani unajua? Sisi tunaotoka mikoani. Mikoani kuna swala moja jingine ni lipi? Haturuhusiwi kutupa takataka ovyo ovyo. Sasa hapa ni swala ni la kawaida. Mtu anatoka zake kule, anakula vitu vyake, unashangaa ametupa kama hapa. Kwa kweli hilo mimi linakuwa linanikosa kwa sababu uongozi ni tofauti tofauti, kule ndikotokea sisi hatuko hivyo. Takataka zinaelewa. Kama mtu anaenda anakula njiani ovyo ovyo, anakuwa ni kitu chake anahifadhi. Tofauti na hivyo atasubiria jaa likishakapatikana ndo atatupa pale pale. Kwa hiyo na lenyewe inakuwa ni changamoto. Naomba tu nicho, sina mengi sana.
Kwa sisi hali kusema ukweli kwamba tu yani kiufupi tushazoea yenyewe, lakini kutokana na hali ya mazingira yaliyotokezea safari hii, na maana hiyo ni ukosefu wa gari ambao kwa ina nini pale kuhusu masuala ya kupita. Lakini kwa kusema kweli si sana kwamba jaa kufika kama hivi yani. Manispaa jitahidi wanakuwa tukiwapigia kijaa nini la taka, tunawapigia simu wanakuja kuja kuchukua. Lakini sasa mazingira yalikuwepo hapo, ujengaji wa barabara huo na magari hawezi kupita, na maana hiyo ikafika kazi ya kufika hapa. Na jana linatumiwa na watu wengi, na sote ndo hapa hapa natumia, na wengine wanakuta kwamba sasa hivi maji yote kusema Mwembe Ladu, Mwembe Mimba, wapi Mwembe Shauri, Raha Leo, skuli zote za Raha Leo zile zinakuja kutupa taka hapa. Hatuwezi kumkataza mtu wa Raha Leo tukamwambia toka na taka zako katupe Raha Leo. Huko sasa hivi Raha Leo hakuna jaa, na Mwembe Ladu hakuna jaa. Jaa lilokuwepo ni la Mwembe Mimba tu basi. Na sisi sote tunajua, tunamjua sasa mtu anakaa Mwembe wapi, Mwembe Ladu au Raha Leo. Hatuwezi kumkataza ukasema kwamba bana rudi na taka zako kwa sababu kamwage Lumumba. Lumumba hakuna jaa. Naomba serikali kwamba katika maeneo ambayo moja kwa moja iliondoshwa hayo majaa, ambao mbadala wake likapitiwa kwa hapa wote waje kumwaga taka hapa. Naomba tupunguzie mzigo kidogo, kwamba kama kutakuwa kuna sehemu ambazo zilikuwa ziko buffer zone, ziko wazi za kukaa madampo mawili matatu, siweke ili hapa tupate nini kupunguka na mzigo, kwa sababu napiga shei ya 5 kwa mpigo zote zinakuja hapa.
Hayo ameelezwa na wananchi na sheha shehia hiyo ndugu Makame Khatibu Hassan walipokuwa akizungumza na ASAM Online TV huko Mwembe Mimba, wilaya ya Mjini Unguja. Amesema kuwa wananchi ni vyema kuchukua jitihada za kupeana elimu kwa pamoja na ili kuweza kudhibiti uchafuzi wa mazingira na kutokomeza adui maradhi ambaye huzorotesha maendeleo katika shehia yao.
Tatizo kubwa la kadhia ya jaa langu hivi sasa hivi ni wingi wa taka hivi kama mnavyoziona. Hii imesababishwa na ujenzi wa barabara hii inayojengwa ndio toka hospitali ya Mwembe Ladu kuelekea Posta. Baada ya kufungwa hii njia na pakawa hapana njia nyingine ya kupita magari, ndo kadhi ya hizi taka zikawa nyingi kiasi hiki. Na tulifanya utaratibu wa kutafuta njia mbadala, lakini kulingana na mijenzi yetu katika mitaa yetu gari za manispaa zilikuja lakini zikashindwa Kupita. Kwa hiyo tukazungumza na watu wa manispaa kwamba tujenge ustahimilivu mpaka barabara hii inayojengwa na kampuni ya CCEC imalize, ili tuje tushirikiane na watu wa manispaa kwa ajili ya kuliondoa hili jaa. Hii ndio hali halisi ya hili jaa letu, na kadhia hii wananchi wote hapa mtaani wanaijua, kwa sababu hatuna pahala pa kupitisha gari, na zilipokuja gari za manispaa waliziona. Kwa hiyo hapa tunachokisubiri, Mheshimiwa Diwani ameshazitolea taarifa manispaa na manispaa wamekuja kukagua na wamelipokea. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa hivi magari yatakuja hapa ili kuja kuondoa hizi taka, hasa ukizingatia kwamba wamepapa kipaumbele kwa sababu hii hali halisi na kipindi kinachokuja hiki cha mvua. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ilivyo. Na hili jaa limezidi kuwa kubwa kiasi hiki baada ya ujenzi wa kituo cha mabasi kule Mwembeladu. Lile jaa la kule Mwembeladu, la shehia ya Mwembeladu limeuliwa kwa sababu pale pale katika hali ya unadhifu ni barabarani. Kwa hiyo wananchi wa Mwembeladu asilimia karibu 80 nao wanaingia ndani ya shehia ya Mikunguni kuja kutupa taka hapa. Kwa hiyo nao vile vile imechangia kuwa hili jaa kuwa kubwa zaidi. Lakini la kubwa la muhimu ni kufanyaje kuondosha taka hizi ambazo tumekubaliana na watu wa manispaa kuanzia leo jioni wataanza kufanya hiyo kazi ya kuondosha hizi taka. Na hili liwe ni elimu, wananchi wapeane elimu. Likitokea tatizo kama hili wajikubalishe nao, ndio watakuwa wanamsaidia sheha wao na wanaisaidia serikali. Wawe wanapandisha taka juu, pamoja kwamba hazitiwi ndani ya container, lakini wanapandisha juu. Lakini tatizo lilokuwepo kwa wananchi nao ufahamu nao unakuwa mdogo. Taka wanatupa, wengine wanatumbua watoto, zinakuja mpaka zinafika, zinachururika mpaka zinakuja njiani. Ni wanasihi tu wananchi, likitokea swala kama hili ambalo si la makusudi, na wao wawe na elimu hiyo, kwa sababu mtaani wetu kama kutatokea maradhi, Mungu apishie mbali, ni yetu. Hapa wanacheza watoto. Sasa mtu mzima anakuja anatupa taka mpaka zinasogea njiani, na hiyo inakuwa sio picha nzuri. Na shehia inajitahidi na swala hilo, kwa sababu mrafika hadi tunaweka askari jamii hapa, wanakuja walinde hapa ili taka hizi zisiletwe mpaka njiani.
Naye mjumbe wa shehia hiyo ya Mwembe Mimba, ndugu Muhammad Suleiman Geji, amesema uwepo wa jaa hilo ni kusababisha kwa kujengwa kwa barabara iliyojengwa kutoka Mwembeladu kuelekea Posta, jambo ambalo limesababisha wananchi hao kukosa sehemu maalumu ya kutupa taka zao.
Wameliua jaa hapa palikojengwa maduka hapa au masoko, wameliua lile jaa. Ina maana sasa hivi inatumika jaa hili hili, ina maana limezidi kuwa hili jaa kubwa. Tulijaribu kuitisha gari kupitia kwa njia nyingine, lakini miundombinu ya nyumba ilifika kutaka kubomoa mabati ya watu, tukashindwa, tukabidi gari tulirudishe, kwa sababu hapa halijaa hili. Mimi na namba zao watu wa baraza la mji, nikimpigia siku hiyo wakati huo anakuja kuchukua usiku mchana, lakini kutokana na barabara hii imeshinda. Sasa mimi nilikuwa naomba kama ziko gari ndogo ndogo kama kenta zile zije kuchukua, kwa sababu sasa hivi wakati wa masika yanakuja, mvua zinakuja, waje kuzichukua kwa wale magari madogo mpaka hiyo barabara yao itakuwa tayari, tulivyofungua angalau zitakuwa shapungua. Mimi naona hii baada ya siku tatu itakuwa hata njia ya kupita hapa hamna. Hiyo sisi ndo tumeangalia tukawa, ndo maana wale baraza la mji wakatupa namba zao sisi tuwapigie. Lakini sasa mimi nadhani wakulaumiwa hasa hao watu watengeneze barabara, hao ndo wakulaumiwa, kwa sababu walikuwa watengeneze barabara upande mmoja, ipite gari upande mmoja waanze kufanya, lakini wao wote wanataka kufanya kwa wakati mmoja. Ina maana ndo kisa cha kufanya hivi. Lakini watu wa baraza la mji naona walikuwa wanajitahidi, kwa sababu tukapiga simu sana wanakuja hapo hapo. Hii njia kuzuiliwa kwa isitumike mpaka sasa hivi ndio kesi. Lakini juzi wamesema sasa tumekuja, lakini tumezuiliwa kupita kwa sababu wamesema tukipita njia itabomoka. Lakini tizama kubomoka kwa njia, tizama kufa kwa mtu mmoja tu, ipi ngumu hapo pa kupima hapo? Bora afe mtu, bora ibomoke njia, njia itatengenezwa, mtu atarudi duniani. Na hapa ndio pana watoto wengi sana mtaani na watu wazima kama sisi tupo hapa. Hii naona watu wa njia waruhusu wale magari yaje kuchukua taka hapa.
Sambamba na hayo, mjumbe huyo amewataka wananchi kutoa mashirikiano mazuri ya kusafisha eneo hilo, kwani kuwepo kwa jaa hilo litasababisha maradhi ya mlipuko haswa kwa watoto wanaocheza katika maeneo hayo. Hawa Jafar, ASAM Online TV.